Mambo yote niliyoyatabiri kuhusu Simba na Yanga yametokea.
Yametokea.
Nilisema Fadilu ana wakati mgumu sana, ni mmoja wa watu ambao watakuwa wa kwanza kuondoka kwenye ligi ya Tanzania, mkaona ameondoka. Nikasema Feruzi, sijui Feruzi wa Yanga,
Falls. Mpira mnono.
hata piga kura za kwa Mama Samia. Mpaka nikasema Mama Samia amekosa kura mbili muhimu sana, mmeona kakosa kura ya Bafadilu, kakosa kura ya Folz.
Kakosa kura ya Falls.
Matokeo yake mmeyaona, hayupo tena. Hapo nini nilitabiri vitu ambavyo niliona mbali.
Uliona mbali.
Pili, kocha wetu alivyokuja huyu meneja wetu, watu wakasema maneno mengi sana kwamba oh, hana vigezo, hana nini. Nikawaambia tunachohitaji ni kocha wa ushindi. Hivyo vigezo wakafungia mandazi. Mmemuona kocha alivyo. Simba imeanza kubadilika. Simba imeonyesha inataka nini sasa hivi na kwamba itahitaji nini. Kwa hiyo inakokwenda na ilikotoka inaonyesha kwamba kuna mafanikio mazuri. Hata ushindi wa jana sikupokea kwa bahati mbaya, niliupokea kwa uhakika nikijua kwamba ni nini kitatokea. Yeah.
Simba jana uliyoiona ndo Simba ambayo ilikuwa mkitarajia katika miaka 4 iliyopita.
Haijafika hata robo.
Haijafika hata robo.
Haijafika hata robo. Bado iko kwenye maandalizi ya kuipika Simba ya nchi ya ahadi. Nikisema Simba inafanana na Simba ya miaka 4 iliyopita bado, lakini ni Simba ambayo tayari imeanza kuonyesha matumaini kwamba mbele kuna nini.
Mbele kuna nini? Matumaini yapo.
Matumaini yanaonekana.
Simba ya kimataifa.
Na Mungu akisaidia tutafika mbali. Ndio nafasi yetu. Kule ndio kwetu. Kule watu hawaendi na posho.
Kwa hadhi yenu.
Kule watu hawaendi na posho.
Kwani kuna sehemu watu wanaenda na posho?
Kuna sehemu nyingine watu wanaendaga na posho, kuna wanaenda na ugali, pilau, nyama za kuchoma ni, lakini kule unakwenda na mpira basi.
Sehemu gani hizo ambazo zinaendwa na posho?
Tukiwa ndani ya nchi watu wanaendaga na posho, pilau, ugali, nyama choma, kuku nini, kimikakati. Lakini kule mkakati ni mpira wako mguuni.
Kuna kipindi Ally Kamwe alisema kwamba kama mlikuwa mna shida na kocha mumchukue hata yeye, lakini leo naona kama mambo yamemgeukia mwanao.
Yeah. Ndio maana nasemaje, siku zote kichwa sikio alizidi kichwa. Na hata kama unaona kwamba umesoma, huwezi soma kuliko mzazi wako. Sababu mzazi wako hata kama hajasoma, lakini ndio aliyekupeleka shule. Kwa maana hiyo yeye Ali anaangalia mbele ya kioo, haangalii nyuma ya kioo. Sasa mimi mzazi wake naangalia nyuma ya kioo, siangalii mbele ya kioo. Ndio maana natoaga tahadhari kwamba ni lazima tuheshimu mpira. Ni lazima tuheshimu kwamba mnapokutana wanaume wawili, usiseme kwamba huyu mwanaume nitampiga, sema tunapigana. Namaanisha nini? Mfano siku tulivyokuwa kwenye ndoa ya mdogo wake nyumbani, baada ya majuzi, baada ya ndoa kuisha, ilikuwa ile mechi inachezwa, alisimama kuiangalia ile mechi kama dakika 15 ama 20, akatoa jibu hapa, hakuna timu, wala sipotezi muda wangu kuiangalia timu. Nikamwambia mpira unadunda, usifananishe ligi ya nyumbani na mambo ya kimataifa. Hawa uchezaji wa nyumbani sio uchezaji, hakuna timu hapa bwana mzee, achana nao. Akaambia haya baba, twende. Naomba kamuulizeni kule kuna timu ama hamna timu? Wamefukuza kocha au hawajafukuza kocha? So wamefukuza kocha, kuna timu ama hakuna timu?
Wamefukuza tayari.
Timu ipo. Sasa wasipende kutembea na matokeo ya kiutoto. Watu wauheshimu mpira, wameusomea mpira, wauheshimu mpira, wakubali kwamba mpira kuna ndio na hapana. Hakuna ndio tu, kuna ndio na hapana. Sasa leo kwanza katoka draw, kocha mbovu. Leo kafungwa goli mechi moja, kocha katimuliwa. Hiyo ni timu gani zinataka kufungwa? Ni timu gani zinataka kufungwa? Huyu anayekuja sasa hivi anawatoa kwenye mashindano haya.
Anakuja sasa hivi?
Atakayeingia sasa hivi anawatoa kwenye Jumamosi au Jumapili, sio siku anacheza Jumamosi, safari imewakumba.
Jumamosi. Huoni meza ikipinduka ndani ya Benjamin Mkapa?
Hawawezi kupindua meza sababu wanakuja tena kuivuruga timu kuanza upya. Narudia kila siku kila siku kila siku, hakuna timu duniani inaundwa siku moja, inatokea bahati basi.
Wanasema kwamba zile tatu za jana mmecheza na timu ambayo yani sio wa hadhi yenu, yani timu kama Ken Gold, ndio maana jana mmeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 mzee Kamwe.
Kama Ken Gold ndio bingwa Tanzania, mfano kama Ken Gold ndio bingwa Tanzania, kweli tumecheza na timu mbovu. Lakini kama Ken Gold sio bingwa Tanzania, basi tumecheza na bingwa wa nchi yao. Tumecheza na bingwa nani?
Eswatini.
Eswatini. Bingwa nani? Eswatini. Nakurudia mara tatu, bingwa nani?
Eswatini.
Eswatini. Kubali kwamba tumecheza na bingwa wa nchi. Yeye ni bora na kwani sisi ni mabingwa nchi? Sisi watu wa pili.
Tumecheza na mabingwa wa nchi. Basi wakubali kwamba wale ni mabingwa wa nchi na ni timu bora. Wewe timu ina wa Swaziland, timu ina wa Botswana, timu sijui ina wa Nigeria. Bado unasema timu mbovu. Unasema timu mbovu. Wao kila siku vya kwao ndio vigumu, vya kwetu ndio vinaonekana vyepesi. Tuache maisha yasonge.
Una lipi sasa la kumshauri Ally Shaban Kamwe kwa hiki anachokipitia kwa wakati huu sasa, maana mambo ni magumu ndani ya klabu yake?
Simshauri yeye tu, na ushauri uongozi wao yeye sorry, yeye na rais wake na viongozi wake wapunguze mihemko, wauheshimu mpira. Wakiweza kuheshimu mpira maisha yatasonga. Wapunguze mihemko, wakubali mpira una matokeo matatu, una kufunga, kufungwa na kudraw. Huyu atakaye kuja naye akifungwa mechi mbili watafukuza, watatafuta mwingine. Jana kuna kauli kaiongea Senzo akimpa faraja Feruzi, akamwambia Tanzania ndivyo walivyo. Ukikochi timu Simba ama Yanga, ukishindwa kufunga, viongozi waliokupa ajira wanaungana na wapenzi kukupiga wewe vita. Tayari
Ishatokea.
ishatokea, kuna walakini huko hapo ndani. Yule tayari ametangaza kwa watu kwamba ligi yetu, vilabu vyetu vina shida. Sasa lazima tuepushe hiyo shida. Yeah.
Pengine humshauri aje huku upande wa pili?
Siwezi kumshauri sababu sio kwake.
Sio kwa.
Sio kwake, siwezi kumshauri.
Pengine amie.
Hawezi kuhamia kwa hata nikimsemea mimi itakuwa kanapoteza network za mdomo wangu. Heri ningeongea maneno mengine kuliko kutoa ushauri yeye ahamie Simba. Yeah.
Atapoteza network za mdomo.
Tapoteza network za mdomo bure bila sababu.
Tuongelee Kibu Denis siku ya jana ambaye amewaka na ameweza kushinda magoli mawili katika ardhi ya Eswatini. Kwa upande wako?
Sipendi kumsifia sana.
Kwa nini?
Ni kazi yake na ni wajibu wake. Kwa hiyo nikimsifia nitawadharau waliompa pasi. Nashukuru amepewa pasi, ameitendea haki, ni mchezaji mzuri na aendelee kuongeza juhudi. Lakini tabia kumsifia mchezaji mmoja mmoja inaleta kuharibu wachezaji. Tumemsifia Mpanzu hapa tukamwona Mpanzu ndio alfa na omega. Anachokifanya Mpanzu sasa hivi kila mtu anakiona.
Anakiona hamna kitu.
Yaani amekuwa hatuelewi kwamba ndio Mpanzu yule tulikuwa tunamtegemea au ni nani. Kwa hiyo mimi nasema Kibu Denis ametimiza wajibu wake. Simsifii. Ametimiza wajibu wake, ajira yake, ameilinda ajira yake, anaipigania namba yake ili aweze kucheza kwa mafanikio yake ya baadaye. Lakini alichokifanya nakipongeza.
Turudi hapa kwa Elia Mpanzu Kibisawala. Msimu ulioisha mlikuwa mnamuimba sana wanachama na mashabiki wa Simba Elia Mpanzu mpaka mkafikia wakati mkamfananisha na Pacome Zouzoua, lakini mwaka huu mambo kama yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Ni nini kimemkumba unaona Elia Mpanzu Kibisawala?
Natumaini ameshapatiwa usiniumizie. Na ukichafua nitafua. Naona au ameshampatia. Na asipoepuka hiyo Tanzania ataogopa, ataondoka bila kuaga. Yeah. Namsi sana kama anajua Kiswahili ama kuna watu watamtafsiria, ajitathmini, abadilike, akumbuke kilichomleta Tanzania ni nini na amekuja kwa faida ya nini na anatakiwa aje kuipa klabu faida gani ili aende wapi. Vinginevyo ataishia hapa hapa, atarudi alikotoka.
Mbona hata Aziz Ki walimpatia lakini ubora kwa bado ni ule ule?
Hapana, Azizi pia kuna mahali aliumba.
Aliumba.
Rudisha kumbukumbu mami. Azizi kuna mahali aliumba. Akafikia mahali na yeye anaelekea akawapata watu wa kumsema, akakaa chini akajirudi. Unajua kupata mtu na kumuoa sio shida. Au hata yeye kama ana wale watu wananiumizia sijui nini, sio shida. Unawatumiaje? Sababu yule hajamalizwa na kushuka kwa kiwango kwamba labda anamalizwa na kocha, yule inaelekea kwamba anajimaliza mwenyewe, sababu bado kocha anampenda, yule anaelekea anajimaliza mwenyewe. Sasa ajitathmini. Yeah.
Tumzungumzie Yakubu Suleiman, kipa goli wa jana katika ardhi ya Eswatini, ambaye huyu wengi mlikuwa mna mashaka baada ya kuumia kwa Pippen Kamara, lakini kwa alichokionyesha siku ya jana, kwa upande wako umemwonaje? Na vile vile unaona kuna namna ataweza kuvivaa vyema viatu vya Pippen Kamara? Tunaweza kusema kwamba kazini kwa Pippen Kamara kuna kazi.
Mimi naomba kwa Yakubu tuisifie beki.
Tumsikie beki.
Tuisifie beki.
Sio Yakubu mwenyewe.
Yakubu hajaonyesha maajabu ya kuonyesha kwamba kuna kipa ambaye anahitaji kuibeba Simba. Yakubu bado hajafikia kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Ukweli lazima usemwe. Amepewa pasi moja tu na beki wake kidogo ituhukumu. Yule forward angekuwa makini, sasa tungekuwa tunaongea mengine. Yule anatakiwa aendelee kujitathmini na bado hajua mzoefu Wa mechi za kimataifa. Hii kucheza cheza mechi za ligi za timu ya taifa hizi bado zisifanye Yakubu kichwa kikafura. Yakubu bado uwezo bado.
Uwezo bado.
Bado uwezo sana. Tena natumaini wajaribu kumpa nafasi yule nani yule kipa namba 3. Abeli ana uwezo kuliko Yakubu.
Abeli ana uwezo kuliko Yakubu?
Abeli ana uwezo kuliko Yakubu.
Umeona nini kwa Abeli mzee Kamwe?
Nimeshamuona Abeli sio mara moja sio mara mbili. Abeli ana uwezo kuliko Yakubu. Lakini maamuzi ya kocha, maamuzi ya mazoezi ndio yanayotoa majibu ya uwanjani. Lakini kwa Abeli bado. Yeah. Kwa Yakubu bado.
Yakubu sana bado sana kwa Abeli.
Bado. Bado.
Okay, tuizungumzie sasa Young Africans baada ya kufungwa kule Malawi kwa goli 1-0. Je, unaona kuna namna meza itapinduka katika ardhi ya Tanzania, Benjamin Mkapa, kama kauli inavyosema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, au hii ni kauli kwa wana Simba tu, kwa Young Africans bado mambo hayajajulikana?
Tukiacha kucheza kwa kulipiza kisasi, wakiamua kutulia, Yanga atapindua matokeo, uwezo wanao. Lakini wakicheza kwa mihemko, wakiamua kutokutulia, wakiwa na miwashawasha mingi, Yanga ile mechi hawatoki. Yanga ile mechi ya Jumamosi hawatoki. Wanatakiwa wakae chini, wajitafakari, waondoe mihemko, wakubali kwamba tunakwenda kucheza tukijua kwamba kuna ndio na hapana. Lakini wakienda kucheza wakitegemea kwamba kuna ndio tu, klabu nani mechi za kimataifa Tanzania tumebaki watatu.
Mmoja unamtoa tayari.
Mmoja atakuwa na mtoa tayari. Yeah.
Unahisi ni kwa nini kwamba kwenye mechi za kimataifa mambo yanakuwa ni magumu kwa Young Africans? Msimu ulioisha waliishia hatua za makundi, msimu huu mambo kama yataenda hivyo wataishia hatua za awali preliminary.
Tatizo la Yanga ni majivuni. Tatizo la Yanga ni majivuni. Wanaamini matokeo ya ndani ya ligi ndio matokeo ya nje ya ligi. Wanaimani kwenye kuposition mpira ndani ya uwanja kwenye mechi za kimataifa. Hawajali matokeo. Simba hawaamini kuposition mchezo kwenye mechi za kimataifa. Wanajali matokeo. Na wao pia wakijali matokeo, wakaacha kutokujali position za mpira kwenye mechi za kimataifa, watafika mbali. Lakini wakisema kweli tukae tutulie tucheze mpira tuonyeshe tunaujua, tutaendelea kuwasubiri sana.
Unaona shida ilikuwa wapi kwa wachezaji wenyewe wa klabu ya Young Africans au ni kocha Romain Folz ambaye tayari washa mtimu wa ndani ya kocha chao?
Bwana, Yanga wana mambo mawili. Naomba wanisamee kwa nini kusema wana mambo mawili. Jambo la kwanza, hawajasajili wachezaji wenye yale majina makubwa kama waliowatoa. Hakuna mchezaji aliyoziba pengo la Aziz Ki. Hakuna mchezaji aliyoziba pengo la yule Khalid Aucho. Hakuna mchezaji aliyeziba pengo la huyu hichi kifupi hichi kibeki hichi kinacho kimekwenda Singida,
Nickson Kibabage.
ni Kisoni Kibabage.
Na wewe hajampata mbadala wake?
Hawajapata mbadala wake kwenye mechi za kimataifa.
Mzee Kamwe.
Yule mtoto ana uwezo sana, hajawapata
Mbona alikuwa anaanzia mechi hata ndani ya Chadrack Boka?
bado, lakini bado hakuna msaidizi, hawajapata. Wamemwacha Chama kwa miemko, lakini Chama alikuwa na nafasi ya kuwafikisha nchi ya hadi mwaka huu. Sasa hiyo ni moja, alafu mbili, wamechamba sana sasa, wameshika mavi.
Wamechamba
Sana sasa, wameshika mavi. Wamechukua makocha wanaowajua wao, kila siku kocha wanajifanya kwamba ni mabingwa kutafuta makocha. Sasa hivi makocha wamefika mwisho, wamekwenda Malawi.
Kimewalamba.
Kwenye renki ya Afrika wako wangapi?
Hawaonekani kabisa.
Malawi hawaonekani eh? Kwenye mechi ya klabu bingwa ya Afrika Malawi hawaonekani, lakini wana kocha Malawi na wamempa sifa zote.
Wamefeli hapo.
Wakati sisi wa Tanzania tuko juu, hata kocha wetu mmoja aliyoko nje hajahitajika. Wamechukua kocha Malawi, wamempa sifa zote, mabedi sijui mabedi sijui mavitanda, wamempa sifa zote.
Kocha Malawi ambaye vyeti anavyo.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Kweli kuna namna amefeli.
Kweli wamefeli. Sema hawapendi kuambiwa.
Kuambiwa kweli.
Hawapendi kuambiwa ukweli. Lakini wakilitafakari hilo, wakikaa chini wakifikiria, watafikia hatua nzuri.
Tumalize na hili baada ya Engineer Hersi kupewa kuwa mjumbe wa FIFA, kuna baadhi ya klabu viongozi walipongeza, lakini kwa upande wenu kama Simba Sports Club hakuna kiongozi yoyote ambaye aliweza kumpongeza Engineer Hersi. Kwa upande wako hilo umelichukuliaje?
Kwanza umeniuliza swali zuri sana. Umeniuliza swali zuri sana. Nilikuwa natafuta mahali pa kuliongelea hili swala nikawa sijalipata. Leo dukuduku hilo nataka nilitoe.
Kama kuna mahali vilabu vya Tanzania vinakosea ni kuingiza chuki, visasi ndani ya michezo. Engineer Hersi amechaguliwa kimataifa, hajachaguliwa. Angechaguliwa kitaifa tungesema amependelewa. Amechaguliwa kimataifa. Ulikuwa ni wakati wetu sisi kumpongeza Engineer Hersi kwa kuchaguliwa kimataifa. Engineer Hersi hajapongezwa na Simba akiwa kama muungwana asiye naye asiyekuwa na visa wala sababu, alitakiwa atoke mbele ya media ajipe ahadi mwenyewe kwamba katika watu atakaowatendia haki kwenye uongozi wake na mpinzani wake pia ni mmoja wa ambao wako chini wake, naye atampa haki zake, sababu pale tunafanya mambo kimataifa. Lakini ndio moja, Simba haijampongeza yeye, katoka akasema iko siku atanijua mimi nani.
Kazidisha uhasama.
Kazidisha uhasama. Huyu hajampongeza ambao ni uhasama tayari, na yeye hajalainisha, na yeye katoka akasema iko siku atanijua kama mimi huyu.
Ubaya ubaya.
Sio mpira, sio mpira. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi naomba Yanga atolewe mechi za kimataifa.
Unaomba Yanga
Na huyo na mwanangu wale naye anaomba Simba itolewe mechi za kimataifa ili tupate nini?
kama atapitia magumu.
Mpira wa Tanzania umeingia kwenye chuki. Nilikuwa nasema kila siku hatusalimiani, tunashindwa kupeana salamu, tunashindwa hata kujuana hali kwa sababu ya Simba na Yanga, kitu ambacho sio sahihi. Iko siku tutashindwa kuzikana kwa sababu ya Simba na Yanga. Iko siku fulani atakufa, mtu wa Simba atasema afadhali kafa, au mpenzi wa Yanga atasema afadhali kafa.
Kwa hicho kinachoendelea.
Kwa hiyo kinachoendelea hayo yako karibu. Na cha mwisho, mpira umeingizwa kwenye siasa. Hichi kitu mimi nitakisema na kukisema na kukisema. Watu watanisi labda mimi ni labda watanisi mimi ni mpinzani sijui nini.
Sasa kweli si mnatembea?
Hapana, mimi sio mpinzani, lakini mimi ninasimama kwenye ukweli. Tukiweza kuitoa siasa kwenye mpira tutafika mbali. Tunaonyeshwa mechi ya Simba pale, tunaonyeshwa mechi ya Yanga pale, inapita picha ya mama na msaidizi wake Tiki. Sawa?
Si wanahamasisha uchaguzi?
Kwa nini isipite picha ya Kiara wa sijui chama gani kile? Kwamba Tiki Kiara, siasa. Sasa hizi siasa pia kwenye upande wa michezo zinaleta chuki. Mfano, najitolea mfano, mimi sio CCM. Naona vitendo vya CCM viko ndani ya klabu, nachukia mpira. Mimi ni CCM. Naona vitendo vinavyotembea kwenye mambo ya vilabu vya siasa, ninafurahia. Wewe ambaye sio CCM unakasirika. Tayari kuna double standard. Tukianza kuvitengua hivi vitu, hata uhasama wa viongozi kwa viongozi, timu kwa timu, utapungua kwa sehemu kubwa sana. Yeah.
Shukrani sana mzee Kamwe.
Nashukuru sana.